Limekaa wako watu kadhaa, lakini watu watatu ndo walikuwa na mipango kamili ya kutaka kumfunga Mbarikiwa. Nimesema napumua pumzi ya moto kwa sababu nimejikuta nimetoka kwenye maumivu ya mtoto, nimetoka kwenye maumivu ya kufungwa kwa maonezi kabisa, alafu nakuta naota ndoto tena ambayo inasema ina hatia yake ni kukemea ubaya, kwa sababu anaharibu ule ulaji wa waovu, ndio unaomfanya wakapanga mipango mibaya mpaka kwenye ndoto. Aisee, nilishangaa sana, nikasema hao watu mimi niwaombe basi, niwaombe munitangulie mimi piga risasi, yaani piga risasi hata 10 5, nipige tu mimi, nitangulie mbele za Mungu, nitangulie mbele za haki, kwa sababu sina kitu ninachokitaabikia chini ya jua, sina faida ninayoisubiri chini ya jua zaidi ya kupiga kelele kuhusu dhuluma na uharibifu. Ni ndoto ya masikitiko, ni ndoto ya huzuni. Navuta pumzi ya moto ambayo inanipa shida sana sana sana. Nasema hii ndoto inamaanisha nini? Hivi inataka kunirudisha kwenye maumivu makali yale yale au inataka kufanya nini? Kwa sababu ndoto ndiyo huja kwa shughuli za mchana, lakini bado ndoto hutumika kujulisha jambo la mbele. Napumua pumzi ambayo kulingana pia na afya yangu na ndoto yenyewe nilivyoiota inanipa shida sana. Nimeota ndoto kuna kundi fulani la watu. Hilo kundi limekaa, wako watu kadhaa, lakini watu watatu ndo walikuwa na mipango kamili ya kutaka kumfunga Mbarikiwa. Nimesema napumua pumzi ya moto kwa sababu nimejikuta nimetoka kwenye maumivu ya mtoto, nimetoka kwenye maumivu ya kufungwa kwa maonezi kabisa, alafu nakuta naota ndoto tena ambayo inasema inamfunga Mbarikiwa tena. Kuna watu watatu walikuwa na mipango kabisa na wakawa wamekaa mahali fulani, wanasema kwamba hebu ngoja tumfunge huyu bwana, ngoja tu, hebu tujaribu, hebu tujaribu, kwa sababu walikuwa wamekaa maeneo fulani, wakasema hebu ngoja tujaribu kumfunga huyu bwana kwa sababu atatuharibia, kuna vitu fulani atatuharibia na mipango fulani atatuharibia, hebu akae ndani na kaa ndani huko, tutamalizia huko huko, kwa sababu ndio hata tukimmaliza sio shida, sio shida sana, kwa sio kwamba ni mtu mkubwa sana huyu anaweza kutusumbua sana kichwa. Ni watu watatu tu ambao kwa sura mimi kwenye ndoto niliwatambua, tena wanakaa hapa hapa Mbeya, niliwatambua kwenye ndoto wanakaa hapa hapa Mbeya. Sasa nilivyokaa nikasema, nilivyoamka nikasema, wakati huo sijaamka, wakawa wanaonyesha ehe, alafu mke wake yule pale, umemwona mke wake yule pale, tena kile kimama kile kimama, kuna kitendo tutakifanyia kitendo kibaya ambacho hata Mbarikiwa akiwa gerezani, huyu Mbarikiwa ataona aibu kumuita ni mke wangu. Nikasema wanataka kunifanyia nini? Kwa nikana waza ni pale kwamba au tunataka kunifanyia nini? Je, wanataka kunimwagia tindikali ili sura yangu iharibike? Wanataka kuni yaani nikana na wazawaza pale, wanataka kunifanyaje? Wanataka kubaka, wanataka kunifanyaje? Yaani sielewi wanataka kunichoma choma, wanataka kufanyaje? Kwa nikaa najiuliza maswali mengi kama hayo nikiwa kwenye ndoto. Ni ndoto ya dakika chache, lakini nilipoamka tu basi chakula sikula.
Nilipata shida, nikawaza, nikasema, Mungu wa Israeli ambaye umetutuma kama Yeremia alivyozungumza, Bwana umenihadaa nami nimehangaika, nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa kwa sababu ya dhuluma na uharibifu. Nikasema, Mungu, tumepata madhara ya mtoto kwa sababu ya dhuluma na uharibifu, kukemea dhuluma na uharibifu, tukaingia hasara ya mtoto. Tumebaki hivi tulivyo. Kuna mipango mingine shetani anapanga kupitia watu kwamba bado huyu mtu anatakiwa kukomolewa ama kumfunga, alafu tukimfunga tunamaliza moja kwa moja huko huko gerezani. Wakati huo tunaandaa mazingira, tunatengeneza mazingira ya kumkamata mke na kumfanyia kitu kibaya ambacho hata kuja kusahau maishani. Kuna siku nikamlaumu pasta, niliamka ndoto nyingine nikaota mtu amekuja ameweka bunduki hapa kichwani. Alipoweka bunduki hapa kichwani, akawa anapiga ile bunduki akasema, Bwana na nimekuja nimetumwa nikuue. Nikamwambia nipe sekunde kadhaa niombe Mungu. Nikafanya tu hivi, nikaomba Mungu, nikasema tu Bwana, nikakuta moyo wangu unaniruhusu kufa, una amani kufa. Nikamwambia endelea. Akaa anapiga napiga zile risasi hazitoki, anapiga napiga hazitoki. Nilivyoamka nikakuta nipo kitandani. Nilivyomsimulia mume wangu ambaye ni Pastor Mbarikiwa, nikamwambia, nikaanza kumlaumu kana kwamba ni yeye. Nikasema sasa Pastor, mimi sasa si wangenipiga risasi ningekubali wakati huo huo, leo nisingeamka. Afadhali ningekuwa nimekufa kuliko mateso haya yanayonipata, yanayoendelea. Watu wanapanga mipango mibaya kuhusu maisha yako, na wanapopanga mipango mibaya kuhusu maisha yako, naumia mimi, napata shida mimi. Na hao watu wameshajipanga tayari na wanajipanga vizuri kulingana na ndoto nilivyokaa kwenye ndoto walivyokuwa wanasisitiza, alafu wana mahasira, wanaongea kwa jazba kwamba tutamfanya chochote na hatoki, na tukihakikisha tumemfunga, yani tutahakikisha tumemfunga, tukishamfunga kule kuja kutoka atatoka maiti, wanaapa hivyo, alafu baada hapo tutarudia mke wake. Nikasema oh, mpango kama huu na sawa. Nikasema mimi kama mimi ningewaomba wauaji wote mlio na mpango wa kuua, naomba mngenitangulia mimi. Mbona ni kazi rahisi, mbona ni jambo rahisi. Mimi yani popote napita, huwa napita, napita Mwanjelwa, napita wapi, napita popote, yani napita Isyesye, napita. Mimi jambo kuniua ni jambo rahisi. We nitegee mahali tu fulani, nyosha risasi, piga. Ni afadhali ukatangulia kuniua mimi kuliko ukatesa huyu mwingine ambaye hana hatia, anakemea ubaya, hana hatia. Nikanasoma hata Ezekieli sura ya 2 mstari wa 1, anasema akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema mimi, roho yangu ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami, akaniambia, mwanadamu, na kutuma kwa watu wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo. Na wana hao wana nyuso zisizo na haya, na mioyo yao ni migumu. Kwa hiyo hapa hata nikiongea nitasikia matusi tu, yaani mioyo yao ni migumu. Hata ukiongelea hiyo utasema ni kweli, bora ufe, kwa sababu mnapiga sana makelele. Kwa hiyo saizi afadhali aishi malaya, kwa sababu anawafaidisha wengi. Atatongozwa na huyu, atatongozwa na huyu, atatongozwa na huyu. Afadhali aishi shoga, afadhali aishi nani kuliko mtu anayepinga dhuluma. Kwa hiyo mimi hiyo isikupe shida. Yaani wewe utakaye toa comment kwamba ni kweli kabisa afadhali ufe, yaani haujanikomoa, yaani wewe unachelewa, ilitakiwa uchukue maamuzi, uje moja kwa moja uniue.
Yaani unachelewa. Anasema kwamba mstari wa 5 anasema hivi, nao kwamba watasikia au hawataki kusikia, maana ndio nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao. Na wewe mwanadamu, usiwaogope hao, wala usiyaogope maneno yao, ijapokuwa miiba na michongoma i pamoja nao. Na ni kweli, sikai situlii, kila wakati naumia, kila wakati nalia, kila wakati naugua, kila wakati iwe usiku na kunywa vidonge vya usingizi mpaka nazidisha, nawaza, niko katikati ya michongoma, katikati ya watu wenye roho mbaya, nawaza usiku na mchana kwamba hawa watu Mungu aliwaumba ni watu kamili, lakini wamebadili mioyo yao na kuomba hadhi kwa shetani, kwamba shetani, nataka nikutumikie, hebu nipe mali tu nitakusujudia, na ningekusujudia we shetani, yani nitahakikisha watu wanaomtaja Mungu nitawaangamiza kwa ukatili na kwa roho mbaya ambayo hata shetani hana. Kwa hiyo mwanadamu anaomba hadhi hiyo kwa shetani kwa wakati kama huu, kwa sababu mtu ukimharibia ulaji mbaya wa dhuluma, anaona ni umemharibia vitu, yani si umemharibia ni nini, umemharibia uhai, kumbe unaponya maisha yako. Anasema na kutuma katikati yao kwamba watasikia au hawataki kusikia, we nenda. Manake, maana hao watu wana nyuso zisizo na haya, hawana aibu, ni katikati ya michongoma, kama unavyofahamu michongoma ilivyo mirefu. Na nilivyokaa kwenye ndoto mle, nikaa naona vile mijadala inavyokwenda, yani mtu anapanga tu kabisa, yani ila watatu wale watatu ndo walikuwa wameshika mpini kabisa, wanawaza wanasema tufanye hivi, tufanye hivi, tutatumia mbinu hii tumrudishe Mbarikiwa gerezani, na tukimrudisha gerezani kule kutoka itakuwa changamoto. Kuna vitu tutafanya, tutaondoa maisha yake. Kama tutaondoa maisha yake, huyu mke wake tutamfanyia vya kumfanyia. Anasema na wewe mwanadamu usiwaogope hao, wala usiaogope maneno yao, ijapokuwa miiba na michongoma i pamoja nawe, nawe unakaa katikati ya nge. Ah, na ni kweli, unamfahamu nge alivyo na sumu. Unakaa katikati ya nge, usiyaogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba yenye kuasi. Nawe utawaambia maneno yangu, kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana hao wanaasi sana. Bali wewe mwanadamu, sikia neno hili ninalokuambia, usiwe wewe mwenye kuasi kama nyumba ile yenye kuasi. Funua kinywa chako ule nikupacho. Nami nilipotazama, mkono ulinyooshwa kunielekea, na tazama, gombo la chuo, Injili, gombo la chuo lilikuwa ndani yake, akalikunjua mbele yangu, nalo lilikuwa limeandikwa ndani na nje. Ndani yake yalikuwa yameandikwa maombolezo na vilio na ole, havikujazwa vicheko, yaliandikwa maombolezo na ole. Nilipopata hii ndoto nikasema sasa ni ngumu kuizungumza, ni jambo gumu kulisema, lakini kwa sababu tu Mungu hutumia ndoto pia kuonya jambo fulani, nikasema lazima niongee hili jambo kwamba wazo wanalomuwazia Mbarikiwa hapa, anasema katika Ezekieli, watajua kwamba nabii alikuwepo katikati yao. Leo hii mtu anaweza akaonekana ni mpumbavu, ni mjinga, hana akili, ni kama na maneno mengi, ni kama anatukana watu, ni kama anaonya watu, anakemea watu, anakemea waimbaji, anakemea nini. Sasa unaweza ukapanga kwa sababu anakemea mambo kama hayo, basi watu hujipanga Na kutaka kufanya vya kufanya. Mimi niseme hivi kwa heshima na taadhima, mimi ni mama ambaye nipo hapa, nina maisha haya ya kawaida kabisa na ninaishi kawaida kabisa. Kwa heshima na taadhima, ningeomba wewe unayepanga kumfanyia Mbarikiwa, kumwingiza tena jela mara ya pili, kumfunga kwa sababu eti anakemea ubaya, kwa sababu anafundisha ukweli. Naomba Mungu awatembelee na shetani awatembelee. Mungetangulia maisha yangu kuyaondoa kabla yake, kwa sababu hana hatia katika maneno yote anayoyaongea. Ni Mungu alimtuma. Hata alipokufa, alipofufuka, Mungu akamwambia, nenda kaseme yote niliyoweka katika kinywa chako. Ndio maana unakuta hasazi neno. Kama hasazi neno, huyo mtu katumwa huyo. Angekuwa na saza neno, tungesema huyu mtu anabangaiza, lakini hasazi neno. Iwe kwangu hasazi neno, ananiambia nikikosea. Popote pale mtu yoyote akikosea anamwambia. Naye pia hutoa ushirikiano, hata akikosea mahali hujisema yeye kwamba nimekosea mahali fulani, huwa anajisemelea hata yeye kusudi atengeneze maisha yake na awaambie na watu wengine maisha ya dhambi si vema, maisha ya udhulumaji si mazuri. Sasa mikakati inayopangwa, namwomba Mungu, kwa sababu inaweza ikapangwa mikakati, Mungu akaonyesha jambo, tukasaidiana kuomba kwa watu wa Mungu ambao mnataka kuomba pamoja nasi, ombeni pamoja nasi, kwa sababu mambo yanayotusibu, mambo yanayotuwinda, vitu vinavyotuwinda na watu wanaotuwinda, basi wanatuwinda huku wamefunua kinywa chao na wameapa kwenye mioyo yao na kwenye miungu yao kwamba hatutalala, kama walivyoapa kwa Paulo kwamba hatutakunywa wala hatutakula isipokuwa tumemuua Paulo. Ndivyo walivyoapa kwa Mbarikiwa na kwangu kwamba hatutakunywa, hatutakula, ila wao wanakunywa. Tutakunywa, tutakula, tutafanya vyote na tutamfunga na hata kuondoa duniani tutaondoa, alafu hiki kimwanamke cha kukiteka alafu na kukifanyia kitu kibaya. Ni mipango ambayo unaona kabisa Mungu anatanguliza kabla haijafika, anatanguliza kwanza kusema na mtu kwamba jambo hili linakuwinda mbele, liko mbele. Kwa hiyo wale wote ambao mtakuwa na maombi pamoja nasi kutuombea kulingana na hali inayotukabili, na Biblia hapa nimekusomea kwamba nakutuma katikati ya nge ya michongoma, na kutuma hapo, nenda kaseme kwa hao watu, ikiwa watasikia au hawataki kusikia. Ila mimi naomba usiishie kunitesa mimi kwa kuniharibia watu wangu wa karibu. Mtoto wangu amekufa, naumia mpaka leo. Na nilikuwa natoa malalamiko mtandaoni, na nilikuwa naongea malalamiko yangu mtandaoni, na nilikuwa napiga kelele mtandaoni makusudi kabisa, kwa sababu ya maonezi. Naona watu wengi wanalia, sio mimi tu, wako wengi wanaolia. Alafu naona tena mume wangu kafuata sheria zote na utaratibu wote, kama ni wa usajili kafuata. Mimi mwenyewe nikiwa ofisi kwa ofisi, mguu kwa mguu, ofisi zote nimeingia, kafuata kila sheria, makaratasi yote tunayo, utafikiri tunaenda kufungua makampuni. Alafu akafungwa kwa maonezi, amefungwa, ametoka. Nakuta naota ndoto tena hii kwamba jopo liko, ila watu watatu hao ndo wana mipango kamili kwamba tumfanyie hivi huyu mtu ili tuweze kumkomoa. Naomba msianze kumkomoa yeye, Mungeanza na kunikomoa mimi, kwa sababu ndo mtamharibu kisaikolojia. Ina maana si umeua hivi mtoto, yani kwa mfano mtoto si amekufa eh? Si ameumia sana, maumivu, kapata maumivu makubwa. Sasa ili mumuongezee maumivu yeye, mungeniua mimi hapa ili apate maumivu, lakini msianze kuniumiza mimi bila sababu za msingi, kwa sababu mimi hakuna mwanaume hata mumuue Mbarikiwa aondoke Mbarikiwa, hakuna mwanaume ambaye utakuja kuniambia mimi unanipenda unataka kunioa. Mimi nitakuwa na mchawi, kwa sababu na nitajua wewe ndio uliyeua, nitajua wewe ndio uliyehusika, kwa sababu nasema haya maneno, naonya. Mimi sikuja duniani yaani kwa haya mambo mnayojua nyinyi ni ya kawaida. Hawa huyu mtu mwanamke ni mwanamke tu, alikuja duniani basi alikuja ni kama mwanamke tu. Hapana, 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 kuna maagano. Rudi kwa wazazi wangu kaulize maagano hayo. Huyu mtoto alikuwa na maagano gani na Mungu? Ilikuwaje kwaje mpaka yuko hivi? Rudi kwa wazazi kaulize, watakwambia kuhusu stori yangu. Kwa hiyo Paulo anasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Ni faida endapo utatenda matendo mema, lakini ni hasara kubwa ikiwa utakuwa tajiri bilionea, lakini hela za dhuluma, hela za uharibifu, hela za udhalimu, hela za kuharibu watu, hela za kuua watu, unapata eti 500,000 kwa sababu 500,000 tu ukaue mtu, milioni 200 ukaue mtu, milioni 500, bilioni 1 ukaue mtu. Damu ya mtu ni nzito kuliko maji. Mimi yale ambayo nimeyaona kwenye ndoto nikaona bora niyaweke wazi, hata yakitokea mujue kabisa kwamba nilishayaona, na nilikuja ili nizungumze kwamba kama mnataka kumkomoa Mbarikiwa basi nitangulieni mimi. Wewe piga risasi tumaliza. Sina mpango wa kuishi duniani. Ningeamua kuwa mrembo, yani ningeamua kuwa mrembo na mimi ni mrembo, si wa kupita hapa na pale, wa kufanya hichi na hichi, lakini naona ubatili mtupu. Heri kumcha Bwana, heri kukaa na Bwana. Anasema ametutuma katikati ya nge na michongoma na katikati ya nyuso zisizo na haya, na amesema kaseme kwamba hawataki kusikia ama watasikia, maana hao ni nyumba ya kuasi, ila wewe nimekutuma, nenda kaseme, nimefikisha ujumbe.
Wapinzani wa Injili wakafa na walipita, walozi wa mabangili na wapenda vita vita, wachafu na makatili, kaburi likawaita, nimepita